Baraka zote na ulinzi wa Mola. Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye hekima, uzalendo na huruma, mbegu ya matumaini ameipanda. Nani kama mama? Nani kama mama? Kama mama, oh, nani kama mama?
Heshima kwa mama, usiku na mchana najituma kujenga kesho yetu Watanzania. Thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Nani kama mama?
Mama, Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Mama Samia, mama, tunakushukuru sana mama, mama kwa busara na hekima, uongozi unaliongoza.
Hadithi hadithi tamkolea hapo zamani za kale palitokea baba na mama.
Kwa taarifa njema kabisa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha wasili, na nikuombe Shaban Kisu sasa uelekee kule tayari kwa kuendeleza utaratibu. Na wakati huo Mrisho Band jiandaeni kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais ndani, lakini kwa mabadiliko hayo brass band ndio watakaompokea Mheshimiwa Rais. Lakini kwa hivi sasa mnaweza kuendelea kuangalia kwenye runinga nini ambacho kinajiri kule ambako Mheshimiwa Rais ameshawasili na kuanza kupitishwa kupewa maelezo kwenye shughuli hii ya leo. Namna Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Showcase, because it's tourism and people can get sneak peek of what our country offers. This is my
Rais, hapa ni madini.
Ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi. Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza picha za kidijitali za mashine za uchimbaji na kuboresha mfumo wa habari wa migodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi.
Kuleta udijitali wa michakato ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi.
Kwa hiyo hii ni this is Madiku.
This is the robot. You know, it's just like,
Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza picha za kidijitali za mashine za uchimbaji.
so it kind of helps find where the right quality of minerals are there, what is there, like that. So it can be managed from Dar es Salaam. Geita mines can run.
Kuboresha mfumo wa habari wa mgodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi.
Who's operating this?
Matumizi makubwa IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza picha za.
Who's operating here?
This is medicine.
Ni daktari akifanya upasuaji kupitia mtandao wa 5G. Ni umbali wa takriban kilomita 50 au maili 30 kutoka chumba cha upasuaji na mahali alipo daktari huyu, ambapo mikono ya roboti inaondoa ini kutoka kwa mnyama aliyeko maabara. Connection ya 5G ni ya kasi mno kiasi kwamba huchelewa kwa sekunde 0.1 tu. Hii ni haraka vya kutosha kuepusha makosa yanayoweza kuhatarisha maisha. Teknolojia ya 5G imefanikiwa kutumika katika jaribio la upasuaji wa wanyama bila ya uwepo wa daktari kwenye chumba cha upasuaji. Katika upasuaji huo, madaktari huko Beijing walitoa mwongozo kwa wachunguzi waliokuwa mji wa Suzhou, umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Wachunguzi wawili walitumia mtandao wa 5G kuendesha mkono wa roboti kwenye upasuaji wa mnyama. Upasuaji huo ulichukua dakika 60 na kufanikiwa kwa usalama mkubwa.
Kuangalia nje anaona kama ucheza, lakini wewe unaona na unaweza kucheza na mtu yuko upande, yuko yani sio lazima muwe wote sehemu moja.
Ndo wazimu, umekaa hapa unacheza peke yako.
Anaweza mtu akawa Marekani, mkakubaliana, mkaingia, akaingia kule na wewe ukaingia hapa na mkacheza. Kwa hiyo
Tangulia kwenye tukio.
wengine wanaweza kutangulia kule ndani.
Katibu mkuu wa wizara yetu ambayo ndio wenye dhamana ya shughuli hii amekwisha wasili hapa.
Meticulously constructed by Airtel and 2Africa, stands as a testament to our commitment to empowering us all to have a reason to imagine.
Brass band kwa mbali kabisa, anzeni kupasha moto kwenye ukumbi huu, teni raha kwenye ukumbi huu kabla Mheshimiwa Rais hajafika kwenye eneo hilo.
Here, high-speed data flows like an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward. And Airtel CLS Future ushers in an era of boundless opportunities, a connection to create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the future we all deserve. Airtel. In a world driven by connectivity, Tanzania has been moving toward digitalization at an astonishing pace. But to truly propel the great nation into a future with technology, we need a connection unlike anything we've ever seen before. Airtel has endeavored to give Tanzania and Africa the chance to live the future and new reasons to imagine. Introducing Airtel CLS in partnership with 2Africa, the groundbreaking solution that will bridge the gap between imagination and reality. The 2Africa project, which aims to construct a remarkable underwater fiber optic cable stretching an astounding 45,000 kilometers, a feature connecting three continents and over 3 billion people worldwide. Tanzania sasa iko tayari kuunganisha Afrika Mashariki na dunia kupitia CLS. From the depths of the Indian Ocean through Dubai, across Europe, and finally reaching the shores of Tanzania. This build represents an extraordinary feat of engineering. A project that will increase our connection speeds and capacity by 10 times. Kila Mtanzania kufurahia data kwa unafuu. Every Tanzanian to enjoy affordable data. Dedicated teams working tirelessly to place every fiber optic strand with precision and care. Each one a step closer to building a pathway for progress for Tanzania and its neighboring countries. The cable landing station, meticulously constructed by Airtel and 2Africa, stands as a testament to our commitment to empowering us all to have a reason to imagine. Here, high-speed data flows like an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward. And Airtel CLS Future ushers in an era of boundless opportunities, a connection with the power to create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the future we all deserve. Airtel.
Ni changamoto sugu. 5G inawezesha vifaa vingi kuunganishwa kwenye mtandao kwa wakati mmoja. Watu wataweza kufuatilia kwa usahihi topografia ya ardhi, hali ya mazao na wakati wa majibu, hivyo kuongeza uzalishaji na ubora wa kilimo. Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza pacha za kidijitali za mashine za uchimbaji na kuboresha mfumo wa habari wa migodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi.
Pia kuleta udijitali wa michakato ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi. Huyu ni daktari akifanya upasuaji kupitia mtandao wa 5G. Ni umbali wa takriban kilomita 50 au maili 30 kutoka chumba cha upasuaji na mahali alipo daktari huyu, ambapo mikono ya roboti inaondoa ini kutoka kwa mnyama aliyeko maabara. Connection ya 5G ni ya kasi mno kiasi kwamba huchelewa kwa sekunde 0.1 tu. Hii ni haraka vya kutosha kuepusha makosa yanayoweza kuhatarisha maisha. Teknolojia ya 5G imefanikiwa kutumika katika jaribio la upasuaji wa wanyama bila ya uwepo wa daktari kwenye chumba cha upasuaji. Katika upasuaji huo, madaktari huko Beijing walitoa mwongozo kwa wachunguzi waliokuwa mji wa Suzhou, umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Wachunguzi wawili walitumia mtandao wa 5G kuendesha mkono wa roboti kwenye upasuaji wa mnyama. Upasuaji huo ulichukua dakika 60 na kufanikiwa kwa usalama mkubwa.
Hiki ndiyo chuo cha Afrika. Huku mtaani kila mtu ana digrii ya kozi fulani, digrii ya usanii. Lakini sababu ya huyu kudamshi mwamba, sababu yake ni ili awe nguli. Ya kwao ni kuchukua mdundo na kuufanya uwe moto. Wanataka kupiga mzigo mpaka mambo yawe fire. Na sababu yao ya kuamini ni kujiongeza kwa aina ya kipekee. Na sababu yao ya kuamini ni ili watambe. Kwa hiyo
Tanzania has been moving We need a connection unlike anything we've ever seen before. Airtel has endeavored to give Tanzania and Africa the chance to live the future and new reasons to imagine. Introducing Airtel CLS in partnership with 2Africa, the groundbreaking solution that will bridge the gap between imagination and reality. Mashariki na dunia kupitia CLS. From the depths of the Indian Ocean through Dubai, across Europe, and finally reaching the shores of Tanzania. This build represents an extraordinary feat of engineering. A project that will increase our connection speeds and capacity by 10 times. Kila Mtanzania kufurahia data kwa unafuu. Every Tanzanian to enjoy affordable data. Dedicated teams working tirelessly to place every fiber optic strand with precision and care. Each one a step closer to building a pathway for progress for Tanzania and its neighboring countries. The cable landing station, meticulously constructed by Airtel and 2Africa, stands as a testament to our commitment to empowering an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward. An Airtel CLS future ushers in an era of boundless opportunities, a connection with the power to create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the
Yeah, naona tena Mheshimiwa Rais anaelekea sasa kwenye tukio jingine,
Halo, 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 majaribio, majaribio. Mbona
na hapa anatembelea sasa ile mitambo yenyewe ya 5G akipata maelezo.
Tunajaribu, tunajaribu. Moja, mbili, tatu, tunajaribu. Naam, hivi sasa Mzee Mavunde, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada
Mkongo wa baharini. Kwa hiyo tunapokea mawasiliano kutoka pwani ya magharibi na kaskazini na mashariki mwa bara la Afrika. Kwa hiyo kwa mashariki ni kutoka Misri mpaka Afrika Kusini, na kwa magharibi tunatokea Afrika Kusini tunakwenda Nigeria, tunaendelea mpaka bara la Ulaya. Kwa hiyo kwa pwani hii ya mashariki tuna kilomita karibu 12,000, lakini mradi mzima wa Afrika tuna kilomita 45,000 ambao unapita kwenye nchi 33. Kwa hapa kwetu tunapokelea kama kilomita 3.5 kutoka hapa, kutoka baharini. Tumevuta ule mkongo mpaka hapa, tumeupokelea nyuma ya haya masanduku kwa pale unaweza kuona kwenye kona, alafu tunaingiza kwenye mitambo yetu hii. Hapa ndipo ambapo tunachakata na kugawanya ule mkongo kwenda kwa wateja mbalimbali. Sasa kutoka hapa kwenda kwa wateja, kwa ajili ya reliability au resilience, kuna njia tatu. Wanaweza wakatokea pale chini kwa nyingine, sasa unakwenda kwa njia ya ardhi kwenda kwa wateja mbalimbali, lakini pia wanaweza Hapa kuna njia nyingine tumekuwa nayo. Lakini kutoka nje ya hiki kituo tumezigawanya njia tatu tofauti, ili kiferi moja basi nyingine inatuhudumia, kiferi nyingine nyingine inatuhudumia.
Mhm. Inachukua.
Sasa hiki ni chumba tunakiita cha telecommunication, lakini jengo zima hili tunaliita CLS kuna vyumba vitatu.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa tumeweka majenereta kwa ajili ya kukipa umeme.
Mhm.
Cha pili hiki hapa tunakiita power room.
Mhm.
Hii power room tunachanganya vyanzo vitatu vya umeme.
Okay.
Tunao wa TANESCO ambao unafika, tunao wa kwetu wa majenereta na tunayo mabetri hapo 96.
Mm. Okay.
Mabetri yanaweza kutupa umeme kwa masaa 8. Kama TANESCO haipo, jenereta hazipo kwa masaa 8.
Okay. Okay.
Jenereta ziko mbili, ikiharibika moja, nyingine inabeba mzigo automatically na ina uwezo wa kubeba mafuta ya lita 1000. Inaweza ikarani kwa siku 5 mfululizo bila shida yoyote. Kwa hiyo ni reliability ya kituo na uwezo wa kituo ndo kama ambavyo nimeuelezea Mheshimiwa Rais. Naam.
Ule mkongo wa zamani pia umeuchukulia hapa
Ule mkongo wa zamani kwa maana ya kwamba Ize na si wale wako kule walipo wale, lakini hapa ni 2Africa peke yake.
yule hapa ni tu Afrika peke yake.
Kwa hiyo tunaongeza tena kituo kingine, kwa maana ya kwamba tunaongeza pia hata resilience na uwezo mkubwa, ili wale zote wakipata shida wanaweza kupita hapa.
Okay. Mm. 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 Inapotokea siku mitandao yote iko down, fault inatokea hapa, inatokea wapi?
Naam. Okay, sasa mtandao kuwa down kuna namna mbalimbali.
Mm.
Hii ni njia kubwa ya kutoa mawasiliano kutoka nchi hii kwenda nchi za nje.
Mm.
Kwa hiyo mtandao kuwa down kama ni swala la ndani, basi ni some data centers ambazo ziko kuna, lakini yenyewe pia ni nadra sana, kwa sababu ni data center zaidi ya moja na zinategemeana.
Okay. Mm. Okay.
Hii ikidondoka nyingine inachukua ule mzigo.
Mm.
Na
Kuna cases ambazo unakuta
Napigia mstari neno nadra sana.
ni nadra. Ni nadra kwa sababu
Wakati kila mara unasikia huduma sio wapi, hakuna mtandao, uko chini.
Tunahangaika kweli na nani zetu zile za
Unakwenda nje kidogo ya nani, mtandao kupati. Unakwenda kidogo huku hakuna mtandao.
okay, hayo ni kwa yale maeneo moja moja.
Mm. Aha.
Kweli ile inatokea ni zile operational issues, lakini kwa nchi nzima kwamba tumekosa kabisa.
Kwa siku inapotokea mabenki hayafanyi kazi, mtandao uko chini, sio kweli, wanatudanganya. Ndio maana nikapigia simu nadra sana.
Mheshimiwa Rais, siwezi kusema wanawadanganya.
Eh,
Zipo changamoto za kioperation huwa zinasababisha, ila inakuwa ni kwa muda mfupi.
eh.
Inaweza ikawa ni umeme ama ni changamoto nyingine.
No.
Naam.
Kwa sababu umeme mmejidhatiti hasa mabetri, jenereta huu wa kwetu, na ndio maana sasa ikanijia sasa, inakuwaje mitandao inakuwa
Naweza kueleza hilo pia. Huko tunakopitisha huko kuna ambao tunachimba ardhini mita 1.5 tunafikia, lakini kuna maeneo mengine huwezi kuchimba, unaipitisha juu. Sasa tuko watu wa akili mbalimbali, mwingine anapita anafikiri labda hii ni kopa,
mm, mm,
anakata, kumbe akikuta ni plastiki.
mm,
Akishakata ameathiri watu wa eneo fulani, inabidi tufike turejeshe.
mm. Okay. Oh.
Kwa hiyo zipo shida mbalimbali.
tunayo kesi specific.
Elimu kwa watumiaji, elimu kwa umma.
Elimu kwa umma tunajitahidi kutoa kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja na kupitia redio na television na mitandao ya kijamii pia, kwamba hivi mnayoiona sio kila kitu ni kopa, na nyingine ina madhara makubwa hasa kwa taifa.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa nasema kesi specific ilikuwa ni ya Namanga.
Mm,
Namanga mwanzoni sisi tulipitisha chini. Sasa pale kuna ng'ombe, kuna wanyama, kuna nini, kwa inakatika kila siku.
mm,
Tukaitoa chini tukapitisha kwenye nguzo za TANESCO.
mm,
Kidogo imestabilize kulinganisha na mwanzoni.
mm,
Kwa hiyo unaweza ukakuta yako maeneo ambayo labda kuna ujenzi unaendelea, wenzetu wakija wanakata. Sasa mkitrace mkaenda mkaunga, lakini pia baadhi ya maeneo unaweza ukakuta michezo.
mm, mm,
Kwa hiyo nayo sio kwamba ina, lakini wenzetu wa TTCL wametengeneza sasa dashboard. Kwa hiyo ukituambia mtandao uko chini, tuna uwezo wa kuona kwamba uko chini kwa fault au uko chini kwa sababu kuna mtu
mm, mm, mm. Okay. Hongera sana, asante sana.
Asante mama, nashukuru. Karibu Mheshimiwa Rais.
Rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo juu ya kituo hichi namna kinavyo connection na kule baharini, lakini tumeona pia vile
Muungano wa Tanzania amemaliza kutembelea eneo ambalo ndiyo imewekwa mitambo ya mkongo wa baharini wa Airtel 2 Africa, na sasa anakuja.
Ajili ya zoezi la uzinduzi.
Hizi hapa mgeni 5G Airtel Tanzania
Naam. Naam.
baharini.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu wa Wizara namuona hapa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam wako tayari kabisa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba ni wahesabie. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele, brass band.
Tushangilie kabisa wote.
Naam, maandishi yanasomeka: Kituo cha Mkongo wa Baharini cha Airtel 2 Africa kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 10 Agosti mwaka 2023. Makofi mengi sana na vigelegele. Haya, asante Mzee Mavunde, jiandae kwa ajili ya mapokezi na brass band.
Ya, asante. Naomba wote sasa tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brass band. Naomba tupige makofi kabisa mengi, tumshangilie Mheshimiwa Rais anapoingia kwenye ukumbi huu tayari kwa eneo lile la mwisho. Makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Tutaendelea kusimama ili tuweze kuimba wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Tuchukue nafasi zetu. Naomba tuendelee kusimama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kazi kubwa ulioifanya, naomba tupige makofi wote tumshangilie Mheshimiwa Rais. Sasa kwa ridhaa yako, naomba tuianze ratiba yetu humu ndani kwa wimbo wa taifa na baadaye wa Afrika Mashariki.
Naomba tushangilie sana kwa makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba sasa uchukue nafasi yako ukae. Na hivyo hivyo wote naomba sasa tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimuombe sasa MC mwenzangu Shaban Kisu aweze kuendeleza lile eneo la dua na sala.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue viongozi wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tuanze shughuli yetu hii kwa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Na kwa kuanza nimkaribishe Baba Askofu Paul Bendera kutoka CCT atuongoze kwa sala fupi kwa niaba ya waumini wa dini ya Kikristo. Baba Askofu, karibu hapa.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri wetu mkuu, waziri wa habari ndugu yetu Nape, na viongozi wote meza kuu. Tunakushukuru kwa ajili ya wasaidizi wake wote ambao wanamsaidia kuhakikisha taifa letu tunaishi kwa amani. Katika tukio hili tunakuomba ulibariki, lakini pia uwabariki waandaaji wa tukio hili na uwabariki watu wote wanaosikiliza kazi za rais wetu, lakini pia ubariki hata familia yake kwa ujumla wake. Bariki Watanzania wote, zidisha amani katika taifa letu, mshikamano, upendo na umoja katika taifa letu. Tunakuomba kwa haya yote tukiamini ulinzi wako utakuwa pamoja na viongozi wetu na taifa kwa ujumla. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Tunakushukuru Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe sasa Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa kwa ajili ya dua kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na yeye ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh, karibu kwa ajili ya dua fupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbal Alamin, tunakushukuru kwa kutuamsha salama siku yetu hii ya leo inayoongeza idadi ya zile siku ulizokadiria kwetu sisi viumbe wako kuishi katika ulimwengu huu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama na kutufikisha katika eneo hili lenye lengo la sisi sote kushuhudia uzinduzi wa mkongo huu kwa ajili ya mawasiliano ili kuleta wepesi katika shughuli za maisha yetu ya kila siku. Ya Rabbal Alamin, tunaendelea kukushukuru kwa kutuweka katika amani, utulivu, maelewano, hekima na busara pamoja na mabadiliko ya awamu tofauti ya serikali zetu mpaka hii ya serikali ya awamu ya sita, tukidumu katika amani tele inayotawala katika nyoyo zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uidumishe amani hii na tuendelee kuwa ni viumbe wenye kuvumiliana, kuelewana na wenye kushirikiana katika maisha ya kila siku mpaka pale utakapokuja kuturejesha katika ufalme na mikono yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya wote tuliohudhuria hapa pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu wake, lakini waziri wa habari ambaye ndiyo mwenye shughuli hii ya leo, pamoja na naibu spika wa bunge letu akiwemo ndugu yetu pia mkuu wa mkoa huu. Sote kwa pamoja Unywesheleze katika nafsi zetu utulivu ili tuikamilishe shughuli hii kwa namna ambayo wewe Mwenyezi Mungu inakuridhi, lakini pia ina kheri kubwa kwetu sisi, ili tuendelee na maisha haya katika yale uliyosema katika vitabu vyako vitukufu kwamba hukumuumba mwanadamu isipokuwa kwa ajili ya wepesi wa maisha hii na aendelee kupata kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuna mengi sana katika vifua, dhamira na matakwa yetu kwako, lakini kwa wakati huu mfupi hatuwezi kuyataja yote kwa ulimi na vinywa vyetu. Tosheleka na kwamba tumekuelekea katika ukuu na ufalme wako kujirekebisha ili upate kutuleta katika maisha ambayo kwamba yana manufaa na kheri nyingi na wewe yanaridhwa kwako, kwa baraka ya vitabu vyako vitukufu, mitume yako mitukufu na watu wema. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillah.
Asante, naomba tuwapongeze kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini, na tunaendelea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya sala na dua, sasa ninayo heshima kumkaribisha Bwana Mohamed Khamis Abdullah, Katibu Mkuu kwenye Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na pamoja, ili aweze kuja hapa mbele kuja kutoa utambulisho kwa viongozi mbalimbali ambao wako hapa na huku meza kuu. Katibu Mkuu, tafadhali karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yupo nasi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Eliza Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, viongozi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema sote na kutuwezesha kujumuika pamoja katika kushuhudia uzinduzi wa kituo cha mkongo wa baharini cha Airtel to Africa na uzinduzi wa huduma ya 5G itakayotolewa na kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, mkongo wa baharini wa mawasiliano ni njia inayowezesha mawasiliano kupitia na kusafiri kwa kasi kubwa, uhakika na ubora wenye hali ya juu kwa kutumia mfumo wa mwanga. Miundombinu hii inatumika kuunganisha miundombinu ya watoa huduma za mawasiliano kimataifa. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea kukagua ubora wa huduma za mawasiliano zinazotolewa na watoa huduma za mawasiliano nchini. Pia serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendelea na upangaji wa masafa kwa watoa huduma za mawasiliano na kupitia mnada wa masafa uliofanyika tarehe 11 Oktoba mwaka 2022 kwenye bendi za 700, 2300, 2600, 3500 ambayo yanatumika kwa ajili ya mawasiliano ya simu na internet katika kuwezesha huduma za 4G na 5G nchini. Mheshimiwa Rais, uzinduzi utakaofanya leo hii ni matokeo ya jitihada mbalimbali ambazo serikali imeendelea kuzifanya katika kuwezesha na kuboresha sekta ya mawasiliano nchini. Mheshimiwa Rais, hafla hii inafanyika katika maeneo mawili hapa tulipo Mbezi Beach, na eneo la pili ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo viongozi wa serikali, chama na wananchi kwa ujumla watashuhudia uzinduzi huu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, ninaomba niutambulishe hadhara iliyopo mbele yako kwa kuzingatia itifaki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yupo nasi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia vile vile naomba nikutambulishe uwepo wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kwa kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Eliezer Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa ndugu Adam Ngalawa, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, anayemwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Nadir Yusuf, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri na naibu wa waziri wote waliopo hapa na waliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa mabalozi na wanadiplomasia wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa wabunge pamoja na waliopo wote hapa pamoja waliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa makatibu wakuu pamoja na manaibu wa katibu wakuu wote waliopo hapa pamoja na wale waliokuwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakuu wa wilaya wote waliopo hapa pamoja na wale wote waliokuwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama vyote vilivyopo hapa na vile ambavyo vipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambua uwepo wa Bwana Adolf Kasegenya, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, pamoja na wenyeviti wa bodi wote waliopo hapa na taasisi za umma na binafsi. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakuu wa taasisi zote zilizopo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambua uwepo wa management ya wizara na taasisi zilizopo chini ya wizara pamoja na watumishi wote waliopo hapa pamoja na wale wote ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa madiwani wote wakiongozwa na Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri zote waliopo hapa pamoja na wale ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Segun Ogunsanya, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel Africa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Dinesh Balsai, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa management na watumishi wa kampuni ya Airtel wote waliopo hapa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa watoa huduma za mawasiliano kwenye kampuni zile nyingine ambao wapo, tunawakaribisha. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa viongozi na wa Chama cha Mapinduzi waliopo hapa pamoja na wale ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wasanii mbalimbali akiwemo Mrisho Mpoto, nasikia pia kuna Diamond, kuna Lucas Mavinde, wote naomba nikukaribishe wote waliopo hapa. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa vyombo vya habari vilivyopo hapa pamoja na vile ambavyo vipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waandishi wa habari pamoja na wananchi wote ambao wanashuhudia tukio hili. Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya utambulisho huo, tukio hili la kihistoria na la aina yake linafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ili aweze kutoa salamu fupi kwa niaba ya wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mjumba jiandae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wageni wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kwanza kukushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi hili limefanyika katika mkoa huu, wilaya ya Kinondoni, ambako mimi na wenzangu umetupa dhamana ya kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa huu tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa, na ningeomba ndugu zangu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa wema wake mkubwa kwetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tangu umehosti mkutano mkubwa wa viongozi wakubwa wa Afrika hatujawahi kukupongeza. Tutumie nafasi hii kukushukuru sana kwamba mkutano ule ulikwenda vizuri, na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli ulikuwa ni mkutano wenye matokeo makubwa sana kwetu, na tunakuombea kila la heri pia katika mkutano wa pili wa AGRF ambao utafanyika kuanzia mwezi wa 9, na sisi tunakuahidi kwamba tutajipanga vizuri ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda salama. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, wakati unakuja umeniuliza maswali makubwa mawili. La kwanza umeniuliza kuhusiana na barabara ambazo wewe umekwisha idhinisha fedha katika wilaya ya Kinondoni na umeona kwamba zingine bado hazijaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais, nimeona nikujibu hapa hapa mbele ya watu ili angalau kuwe na ushahidi mzuri. Mheshimiwa Rais, kuna huu mradi wa DMDP2 ambao wewe umetafuta fedha World Bank. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna jumla kilomita 170 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, lakini kwa awamu ya kwanza ni kilomita 48.3 na ambazo hizi Mheshimiwa Rais zitagharimu si chini ya dola milioni 38. Na barabara hizi Mheshimiwa Rais, moja ya barabara ni hizi ambazo umeziuliza ambazo zinapatikana katika kata ya Kunduchi, kata ya Wazo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo pamoja na hapa pia tulipo. Barabara hizi Mheshimiwa Rais, sasa tupo kwenye hatua ya design na kwamba muda sio mrefu zitatangazwa na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa nimeona ni kujibu Mheshimiwa Rais, na awamu ya pili itaanza na yenyewe kuanzia mwezi wa pili mwakani katika fedha hizi ambazo umezitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba mara tu baada ya wewe kutoa maelekezo hayo, kazi hii itaanza kwa haraka sana. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais uliloniuliza kwamba upande huu huwa mara nyingi unasumbua sana kutokana na mambo ya mafuriko na vitu vingine vya namna hiyo. Umeniuliza fedha ulizoidhinisha dola milioni 65 kwa ajili ya kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka umefikia wapi? Mheshimiwa Rais, mtambo huu uko hapa sio mbali sana na ambao uko chini ya DAWASA, na fedha hizi Mheshimiwa Rais tayari umekwisha ziidhinisha, na ujenzi huu Mheshimiwa Rais kwa hatua ya awali tayari umekwishaanza. Na jambo kupitia kuweka mawe ya msingi katika miradi hii muhimu ambayo wewe umetupatia fedha hizi. Sisi Mheshimiwa Rais tunafarijika kwa sababu kilio kikubwa cha ukanda huu ni barabara na kilio kikubwa pia ni maji, lakini kote umeendelea kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faraja chini ya uongozi wako, na sisi kama watumishi wako tutaendelea kusimamia hakuna ubadhirifu ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Nimeona haya Mheshimiwa Rais niyaseme mbele yako kwamba kuna kazi ambayo inaendelea katika mkoa wetu kubwa na ambayo sisi tutaendelea kuisimamia kwa mustakabali mpana wa mkoa wetu. Lakini hiki kinachofanyika sasa ambacho umezindua hapa leo, maelezo mengi atayatoa Mheshimiwa Nape ambaye ni waziri wetu, lakini ili wananchi waweze kunielewa zaidi kwamba mkuu wa mkoa leo ulikuwa umehudhuria pale mbele ya Mheshimiwa Rais.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi tukisema muwafungie free wifi kwa mfano kwenye vituo vya daladala, kwenye masoko makubwa, hospitalini, kwenye vyuo vikuu, na uzuri mtu wa Airtel yuko hapa. Hivi linawezekana ama liwezekani? Na kama linawezekana, maana halisi ya hili tukio litatafsiriwa vizuri sana kule kwa watu, na hilo ndilo ambalo tunalisubiri mimi na wananchi wangu, kwamba kama litakuwa basi tutashangilia sana ili tuweze kuelewa maana 5G. Mimi hata 4G nimejiunga juzi tu, kwa hiyo 5G ni mbali sana, na nadhani kutakuwa ni sehemu moja nzuri sana. Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na karibu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Makofi jamani kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais, ni wakati wa burudani kwa Mjumba Band. Leo tukiwa katika hafla ya uzinduzi wa mkongo wa baharini wa Airtel 2 Africa na huduma ya internet ya 5G. Mkongo huu una nguvu ya aina yake, una nguvu mara 10 zaidi ya mikongo yote barani Afrika. Mjumba Band, wakati ni wa kwenu sasa.
Airtel, rafiki yetu wa majira yote,
Yote
kazi yako inagusa maisha ya mamilioni
ya vijana
wa majira yote,
yote,
kazi yako inagusa ya mamilioni
Maisha
ya vijana.
Asante kwa kuwezesha uchumi jumuishi wa kidijitali.
Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete. Airtel
Na Tanzania
Airtel kama chanda na pete.
Ewe Airtel ni wimbo mtamu usiohitaji ala ala. Karibu ona maono, karibu 5G.
Oh, unaziona
Changamoto
na fursa zilizojificha. Sauti yako imekuwa tumaini jipya kwa vijana.
Umezifanya ndoto za vijana na fikra zetu kuwa halisi.
Umetupa ndoto kuona Airtel, tumeiona Airtel, tumeiona Airtel.
Kwa macho Wewe ni tai unayeona mbali
wasikoona.
Airtel,
Angani naiona picha
wewe
ya Airtel yenye 5G. Airtel, Airtel 5G.
Rafiki mwema Airtel, Airtel,
Airtel, Airtel 5G.
Rafiki mwema.
Asante kwa kuwezesha
Anaitwa
uchumi jumuishi wa kidijitali.
Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete. Airtel,
Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete.
oh, Airtel
Airtel to Africa ni mkongo wa bahari uliojengwa Tanzania Kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mkongo pekee mkubwa Afrika. Umejengwa kwa sababu ya mazingira rafiki ya uwekezaji ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Anaitwa Airtel Africa, ndugu yake na Airtel Tanzania, a reason to imagine. Ni kampuni inaweza kutafsiri ndoto za vijana wengi kuwa halisi, kuwa kweli. Karibu Airtel, ingia ndani, ingia ndani tujenge nchi. Karibu Airtel, wewe ni mkombozi Airtel. Baada ya ahadi zako, leo tunakwenda kushuhudia vitendo, vitendo vinavyojengwa na mazingira rafiki kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ulioufanya. Karibu pita ndani Airtel na 5G. Airtel, wewe ni mwananchi wala sio mpita njia. Hisa zako na hisa za Watanzania zinakwenda kujenga wimbo mzuri ambao unakwenda kuimbwa na watoto wetu na wajukuu zetu, virembwe na vining'ina. Naomba tupige makofi mengi kwa Airtel Tanzania. Nataka niwaambie, Airtel ndiyo kampuni ya simu pekee ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 300,000. Piga makofi. Airtel ndiyo kampuni pekee ya simu yenye branches za Airtel Money Tanzania nzima zaidi ya 335,500. Nataka niwaambie, Airtel inakwenda kuleta internet yenye kasi na nguvu kubwa zaidi mara 10 ya 4G inakwenda kuzaliwa Tanzania. Asante Airtel kwa kuwa sehemu ya ndoto za Tanzania katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi, tunakupenda, nchi inakupenda. Naomba shika maneno yangu yasidondoke. Watu wasikutoe kwenye line, wasikutoe kwenye mfumo. Jenga nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu umeifungua nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu ya mazingira rafiki uliyotengeneza katika nchi hii. Ndio maana tunawaona wawekezaji wanakuja na mambo makubwa kama haya. Mheshimiwa Rais, watu wasiokuwa na shukurani, watu wasiojua kusema asante, usishughulike nao. Nape na huyo na Gibson Msigwa wanatosha kudili nao. Songa mbele, jenga nchi, tunakutegemea. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu dhamira yako, maono yako, kiapo chako kinajionyesha kwamba una mapenzi na nchi hii, unaitakia mema nchi hii. Bendi kata pap. Nawakumbusha maneno ulizungumza kule Mwanza. Huyu ni mama.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi pa. Tanzania ni moja.
haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Mama huyu ni Mtanzania.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu Hangaya,
Pokea maua yako,
Pokea maua yako ya asante.
pokea pongezi zako,
Pokea pongezi zako.
pokea maua yako,
Twende hapo.
pokea pongezi zako.
Mama huyu ni Mtanzania, mama huyu ni mzalendo.
Mama, yeah. Oh mama,
Kila anachofanya kwenye nchi hii ni kwa maendeleo ya nchi. Nchi hii haigawanyiki, nchi hii haiuziki.
yeah, yeah.
Mheshimiwa, hiki ndio kile kipengele unakijua kile cha maokoto.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi.
haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu wa Kaya, pokea maua yako Samia, pokea pongezi zako.
Anamaliza sasa. Pigeni makofi mengi sana Mpoto kwa ujumbe mzito.
Wa Kaya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hakika wasanii wana nafasi kubwa katika kupeleka ujumbe. Tumpe makofi mengi na mazito kabisa kabisa. Ila leo sielewi kwa nini hizi nguo zimevaliwa, pengine wahusika wanaelewa vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa wenzetu wa Airtel kutoa salamu. Na hivyo ninayo heshima sasa kumkaribisha Bwana Dinesh Balsingh ambaye ni Chief Executive Officer wa Airtel Tanzania aje atoe salamu. Dinesh, you are welcome.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, Naibu Waziri wa Mawasiliano Zanzibar Mheshimiwa Nadir Yusuf, mawaziri wengine mliopo hapa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mohamed Abdullah Khamis, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mkurugenzi Mkuu wa Airtel Africa Bwana Olusegun Ogunsanya, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Airtel Bwana Eliud Betri Sanga, wakurugenzi wenzangu wa mashirika mbalimbali mliopo hapa, viongozi na dini mliopo hapa, wafanyakazi ya Airtel Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ladies and gentlemen, our guest of honor, Your Excellency, Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, I would like to thank Almighty God for keeping us well and safe. I extend my sincere gratitude to you, Your Excellency, on behalf of Airtel Tanzania, for accepting our request to officiate this important event in the history of Tanzania. Your Excellency, as we launch these two important projects, Airtel 5G and 2Africa Submarine Cable Landing Station, we are certain the sector will see significant changes and improvement in the way we serve our customers. Let me commend the government of Tanzania for the support extended to Airtel and other investors in the sector. This is attributed to good governance and a sound regulatory environment, a catalyst to the sector's sustainability and growth under your leadership. Your Excellency, we have an effective ministry led by our Honorable Minister, Nape Nnauye, who under your leadership, Your Excellency, has provided clear strategic direction to the sector with his far-sighted insights and collaborative approach to industry issues. To cite some of the forward-looking intervention, I would like to highlight a few interventions. UCSAF participation and funding. The GOT, Madam President, has set an enabling environment for all service providers to effectively take support of the DTP project under the UCSAF to ensure digital connectivity in unserved and underserved areas. The tender process was a very fair, open process, Gives a lot of investor confidence in the way we do operate business in Tanzania. Under UCSAF, in 2012 to 2022, we have constructed 150 towers, all on 4G technology, supporting rural broadband. And we have served customers in very remote areas like Somera in Handeni, Chipolopolo in Mtwara region bordering Mozambique and Tanzania. We built a road and put up the network there. So a lot of things we've done under the UCSAF project. Thank you for that, Your Excellency. We recently acquired 4 additional spectrum frequencies in the 2600 and 3500 megahertz, and which supports the deployment of 4G and 5G. Today, this is in addition to the investments of 90% that we already have on 4G. And today, one of those investments is what we are witnessing today, the Airtel 5G network in Tanzania. Yet again, in the spectrum process, the entire purchase process was a result of a competitive, open, and fair spectrum auction conducted by GOT through TCRA, the regulator. Spectrum is an important resource for the telecommunications industry. The resource will allow Airtel Tanzania to provide affordable, reliable, and quality broadband services to support the ever-expanding data consumption in the country. The regulatory environment and licensing framework enabled Airtel Tanzania to be the landing provider for 2Africa Sea Cable. We are certain the project is key for Tanzania, since it cements your vision of opening the country as a region for digital connectivity to other landlocked countries. The cable expands our sea capacity from 16 terabytes per second to 180 terabytes per second, using the most advanced technology. The 2Africa submarine cable will bring in high data capacity, enhance resilience and redundancy in the ICT ecosystem. And Tanzania launching the project today as one of the fastest launches in Africa, among other countries, sets the right tone of encouraging investments, specifically where government has been able to facilitate relevant approvals and licenses in super quick time. We are certain the endorsement of the 2Africa project today by you, Your Excellency, will attract more investments in the country. Madam President, the launch of 2Africa high capacity submarine cable through the landing station and the high-speed internet access will combine on of 5G, will combine and usher us into digital Tanzania, some of the activities we saw supporting many other industries. Madam President, Airtel will continue with the strategy of innovations to support the government agenda in driving the digital ecosystem. Just to let you know, we understand your ambition and agenda. We have supported to enhance smartphone penetration in the country. Today, smartphones are available on credit by paying 1,000 shillings a day, 7,000 shillings a week, 20,000 shillings a month. Madam President, under your leadership, the Airtel Board and the management has been able to continue paying dividend to the shareholders year on year. Today, till date, we have been able to pay the government of Tanzania, which is our own shareholder, a total of 242 billion shillings in dividend and other contributions. With the support of the Treasury Registrar and our board chairman, we are confident the opportunities are endless and we can enhance our dividend returns to fulfill the shareholders' expectations. Your Excellency, Airtel Tanzania is also an active player in digital education under our Airtel Fursa CSR program. We have key corporate social programs tailor-made to help young people, like the Airtel Fursa, which is our digital investor program of DTBI, the Somo app, where we train students and support their certifications. Multiple things that we are doing on the corporate social responsibility. I want to assure you, our guest of honor, Madam President, that Airtel Tanzania will continue to strive and ensure that we are not only a brand of choice, but a household name, a Tanzanian brand for Tanzania. With these remarks, let me thank you again, our guest of honor, and all the invited guests for taking your valuable time to be with us this morning. Asanteni sana. Nyote kwa kunipa umakini.
Ya, naomba tumpe makofi mengi sana Bwana Dinesh, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ujumbe mzuri aliotoa Bwana Dinesh, lakini pia nimeombwa nikufahamishe na niwafahamishe wote kwamba tukio hili linarushwa mbashara kabisa kwa heshima tukio hili na Airtel Tanzania Instagram, Airtel Tanzania Twitter, Airtel Tanzania YouTube, Airtel Tanzania Facebook, Tanzania Digital, Daily News, Ikulu Mawasiliano, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Maelezo TV, TBC Online, ITV Online na Channel 10. Naomba tuwapigie makofi mengi, mengi sana wenzetu wanaotupa peleka habari hii mzuri kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikiliza kutoka kwa mtendaji mkuu wa Airtel Bwana Dinesh, sasa naomba kwa heshima kubwa nimkaribishe Bwana Olusegun Ogunsanya. Yeye ni afisa mtendaji mkuu wa kundi la makampuni ya Airtel Africa. Karibu sana Olusegun. I don't want to make a mistake, Olusegun Obasanjo, but we are Olusegun Ogunsanya. Karibu.
Hello. Sorry, I'm going to do this in English. My Swahili is not very good. I came in only last night, so I'm still learning. Let me start by saluting Her Excellency, Dr. Samia Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, Honorable Nape Moses Nnauye, Minister for Information, Communications and Technology, Cabinet Ministers who are present here, the Regional Commissioner for Dar es Salaam, Albert Chalamila, Permanent Secretaries, led by the Permanent Secretary, Ministry for Information, Communications and Information Technology, Mohamed Abdullah Khamis, the Treasury Registrar, senior government officials, Eliud Sanga, the Chairman of Airtel Tanzania, our Managing Director, Dinesh, my colleagues, invited guests, and members of the media. Ladies and gentlemen, let me begin by thanking you, Excellency, Madam President, for honoring our invitation. Your Excellency, please permit me, as recorded within a very short time of 2 years. Indeed, we have seen, and I have seen, tremendous positive changes in different sectors, specifically in education and health, as well as in agriculture, where the use of digital services has been harnessed. We have witnessed the construction of over 12,000 classrooms across the country and growth of digital economy through the Tanzania Development Vision TDV 2025, a long-term ambition to transform Tanzania from a low productivity agricultural economy to a knowledge-based, semi-industrialized middle-income economy by 2025. On behalf of the entire management and staff of Airtel Africa, I congratulate you, ma'am, and wish you more successes. Specifically, Airtel Tanzania appreciates the commitment and support given by the government of Tanzania. The government has created a good business environment for the telco sector to flourish and offer affordable quality products and services to support the government of Tanzania agenda in promoting the digital economy for the country's development. And personally, again, I say thank you to Her Excellency. You made some promises to us in Dubai. You've kept all of the promises. Thank you, ma'am. We strongly believe in the power of digital transformation, be it in GSM or mobile services. The unbanked population in Tanzania is still like in many other developing countries. About 50% of the population in Tanzania have bank accounts. Hence, our mobile banking offering is becoming very important for underserved populations. And we commend your government under the Ministry of Information, Communications and Technology through TCRA for the good work they've done to remove the mobile money levy on electronic transfer and airtime levy. Thank you for that again, ma'am. I must admit, Airtel Tanzania has been provided with the right platform to be able to innovate and make use of technology to serve the country and contribute to the country's economy. As you may know, ma'am, we operate in 40 markets in Africa, and Tanzania is one of the special markets for several reasons, some of which are the following. The partnership we have in shareholding of Airtel Tanzania and is well governed under the custodianship of a treasury manager. This is the only country where we have a partnership with the government in Africa, and it's been a very, very fulfilling partnership, man. Thank you so much for the leadership. And Tanzania's potential in the region is very bright. It can become a digital hub. And your leadership, which provides a sound investment climate and good sector licensing frameworks, thanks to our Minister of Information, Communications and Technology and his team. Thank you, sir. Our company, Airtel Tanzania, as one of the telco players, also commends the licensing framework that allows telco companies to innovate and make use of new technologies. The Convergence licensing framework provides ample drive for growth since it accommodates plans that allow for the sector to expand. And today, we are the fastest growing telecommunication company in the country. Let me cite some few examples. The licensing framework has allowed us to progress on many fronts. We have rolled out extensive 4G network across the country, and today we are launching 5G with an allocation of spectrum that was done through a fair and very transparent auction process by international standards. We don't see this in many countries. The launch of 5G will usher in great technological advances, and we commit to bringing in the best of international practices from our very vast experience of being one of the world's largest in 5G deployment. We also bring in state-of-the-art devices and terminals to consume these superior 5G services. Also, through the licensing framework, Airtel Tanzania secured its license amendment to allow the landing of the 2Africa Sea Cable, and we commend you for that again. 2Africa Submarine Cable is one of the largest submarine cable in the world, interconnecting Europe, Africa, the Middle East, with 46 landings in 33 countries. We are the landing partners in 5 of those 33 countries. In Kenya, Tanzania, DRC, Congo B, we are the landing partners. The 2Africa cable has a length of more than 45,000 kilometers. I believe it's the longest in the world. With your continued support, Your Excellency, we intend to make Tanzania a destination for digital investments. We see an opportunity to bring Tanzania closer to the world and bring the world closer to Tanzania. On the back of 2Africa, Airtel is working with major cloud players such as Amazon to bring cloud infrastructure to Tanzania. Should we be provided with the right data center infrastructure support, I commit and we commit to build a high-capacity data center that will complement the 2Africa submarine cable that we're launching today, ma'am. Madam President, we share your sentiments in providing quality and equitable education services. We also commend your direction in building more schools and classrooms for children in Tanzania. And to pledge our support towards education, we commit to do the following. We give free student access to curriculum of Tanzania Institute of Education, which has been digitized for secondary schools to ease access to digital education. We commit to connecting 3,000 secondary schools in the country with a high-speed 4G wireless data network. And we commit to creating smart classrooms in at least 100 schools across the country. In closing, let me once again thank you, Madam President, the Minister of Information, Communications and Technology, all the invited guests for being here with us this morning to celebrate in this historic moment. I thank you all for your attention. God bless you all.
Naomba tuongeze tena makofi mengi sana. Bwana Olusegun Ogunsanya, Mkurugenzi Mkuu Airtel Africa, ambaye ametoka kuwasilisha salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba sasa tumkaribishe Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili na yeye aweze kuwasilisha salamu zake katika siku ya leo muhimu kabisa. Wakati huo huo, Diamond Platnumz ajiandae.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam natambua uwepo wa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini natambua uwepo wa Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu. Waheshimiwa mawaziri wenzangu mliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natambua uwepo wa manaibu waziri kutoka Zanzibar na kutoka bara wakiongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari ndugu Eliezer Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, ndugu mkuu wa mkoa. Natambua uwepo wa naibu spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa Airtel Tanzania na Afrika, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, mabibi na mabwana, viongozi mbalimbali walioalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani kusikia zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa dhati kwa kuona umuhimu wa tukio hili na kuweza kutenga muda wako na kuja kuzindua miradi hii mikubwa ambayo italeta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano katika nchi yetu. Natambua ratiba yako ngumu Rais, upendeleo uliotupa mkubwa, kwa niaba ya wenzangu na kushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, kwa kukubali kujumuika nasi wakati wa kushuhudia mafanikio makubwa ya sekta ya mawasiliano, tukizingatia mchango wake mkubwa sana katika sekta ya mawasiliano, hasa kwenye swala la mkongo wa taifa wa mawasiliano. Vilevile napenda kuwapongeza kampuni ya Airtel Tanzania pamoja na kampuni nyingine zilizoshiriki kwa kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya kufikisha mkongo wa mawasiliano watu Afrika hapa nchini, kufanya ujenzi wa teknolojia ya 5G na hivyo kuunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Rais za kuifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya kidigitali na lango la mawasiliano kwa nchi za Afrika. Mheshimiwa Rais, shukrani zangu nizipeleke kwa wale wote waliohakikisha tukio hili linakuwa. Wako watu wamekesha, wamefanya kazi. Katibu mkuu na wenzako, asanteni kwa kufanikisha shughuli hii. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulipofanya kikao na uongozi wa Airtel Afrika mwaka jana, ambapo timu ya Airtel iliongozwa na Bwana Segun Ogunsanya, mkurugenzi mkuu wa Airtel Africa, uliniagiza mambo kadhaa. Katika hayo, moja, uliagiza nisimamie sekta ya mawasiliano nchini iwe na utulivu na kuhakikisha tunamaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya umoja wa makampuni ya simu nchini, yani Consortium of Telecom Operators na serikali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, leo ninasimama mbele yako kwa furaha tunapokuwa hapa kukutaarifu rasmi kwamba mgogoro umekwisha na uwekezaji huu ni moja ya matokeo ya mgogoro huo kuisha. Baada ya kumaliza huo mgogoro, uliwatia nguvu wenzetu wa Airtel kuongeza nguvu, na haya ni mafanikio ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, utakumbuka siku hiyo ulinipa maelekezo mahususi ya kuhakikisha mradi huu wa mkongo wa baharini wa Afrika unakuja nchini. Hayo yalikuwa maelekezo yako thabiti. Mheshimiwa Rais, uwepo wetu hapa leo ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo yako kwetu wasaidizi wako kwa 100%. Kwa niaba ya sekta nzima ya mawasiliano, na wote watakaofaidika na uwekezaji huu. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulielekeza, tukajipanga na wenzangu, tuna furaha kwamba leo umekubali kuja kushuhudia utekelezaji wa maagizo yako. Kwa kifupi Mheshimiwa Rais, na kwa lugha rahisi, wenzangu wamesema kwa lugha ya kigeni hapa, naomba nieleze kwa kifupi maana ya uwekezaji huu kwa nchi yetu. La kwanza, mkongo wa baharini wa 2Africa ndio mkongo mrefu na mkubwa kuliko yote duniani. Kwa hiyo hapa tumefanya jambo kubwa. Mkongo huu una urefu wa kilomita 45,000, unaunganisha zaidi ya nchi 33 duniani. Unaunganisha mabara matatu, Afrika, Asia na Ulaya. Unategemewa kuunganisha zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, mimi na furaha kusema hata wale wanaojifanya kuziba masikio kutokukuelewa sasa wameanza kukuelewa, na wasioelewa tuachie, tutaendelea kuwaelewesha taratibu. Wewe songa mbele, chapa kazi. Watanzania wanakuelewa, Afrika inakuelewa na dunia inakuelewa. Lakini Mheshimiwa Rais, mkongo huu umejengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa sana, na hivyo una sifa ya kuwa na kasi kubwa sana kupata kutokea. Kwa mfano, kwa sasa mikongo yote tuliyonayo nchini ina wastani wa kasi ya 16 terabytes per second. Mkongo wa 2Africa una kasi ya 180 terabyte per second, mara 11.25 zaidi ya kile tulichonacho. Hili jambo ni kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sifa hizi na zingine nyingi za mkongo huu ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu. Pamoja na faida zingine, kama nilivyosema, mkongo huu utaongeza kasi ya intaneti nchini kwetu zaidi ya mara 10 ya sasa. Ubora wa intaneti nchini utaongezeka sana. Utasaidia katika jitihada za kushusha gharama za mawasiliano nchini, lakini pia ni fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji wa makampuni makubwa duniani kama Google, Meta, Netflix na kadhalika, ambapo pamoja na kukuza uchumi wetu itatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, umepita na kuona baadhi ya matumizi ya 5G. Mkongo huu na matumizi ya 5G nchini ni game changer kuelekea mapinduzi ya nne ya viwanda, yani fourth industrial revolution, ambayo pia ni sehemu ya maagizo yako kwetu. TEHAMA ni njia kuu ya kufanya mapinduzi kwenye sekta zote nchini. Umeona kwenye smart agriculture, kwenye kilimo, umeona kwenye afya, umeona kwenye madini, umeona kwenye utalii, kwenye elimu, utawala bora na kadhalika. We are going to the smart concept. Mkongo wa 2Africa ambao unauzindua leo umejengwa kwa ubia kati ya makampuni mbalimbali ikiwemo Meta ambayo ni mmiliki wa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, WhatsApp na Threads, China Mobile, MTN, Orange South Telecom, Telecom Egypt, Vodafone na kadhalika. Kituo cha kutolea huduma ya mkongo huu ndicho kinachoendeshwa na kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania ambao serikali inaubia nao, na Mheshimiwa Rais, huu ni mfano bora wa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi unavyoweza kutoa matokeo makubwa. Uwepo wa miundombinu hii utawezesha huduma za internet kuimarika pamoja na huduma hizo kutolewa kwa bei nafuu. Na Mheshimiwa Rais, umenipa maelekezo wakati mkuu wa mkoa ananitupia kamba, na maelekezo yako nikuhakikishie tumeyachukua. Umeniagiza tupeleke free wifi kwenye maeneo yote yaliyojengwa Machinga Complex. Mheshimiwa Rais, tutapeleka. Kwa hiyo nchi nzima, na tumejipanga vizuri, nchi nzima kulikojengwa kule walikopelekwa machinga tutawaletea wifi nchi nzima. Lakini kwa Dar es Salaam tunayo maeneo ya wazi na maeneo ambayo yanakuta watu wengi wanakwenda kama Mlimani.